الحمد لله القائل في القرآن المجيد: الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. Ijumaa iliyopita tarehe 22 mwezi wa Novemba 2013 tulikwenda mbali mbali sana pamoja na aya ya 17 ya surati Ar-Rahman. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbul mashriqaini wa rabbu al-maghribain. Yeye Mola ndiye Mola wa mashariki mbili na ndiye Mola wa magharibi mbili. Kama ulikuwa hujui kwamba kuna mashariki mbili katika ulimwengu huu na kuna magharibi mbili, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa hayo mafundisho ya kweli kabisa katika aya ya 17 ya surati Ar-Rahman, Rabbul mashriqaini wa rabbu al-maghribaini fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Katika kuangalia ramani ya ulimwengu huu, hii ardhi, tukaona kweli ziko mashariki mbili kusini mwa ardhi na ziko mashariki mbili kaskazini mwa ardhi hii, na vile vile magharibi zake mbili huku na mbili huku. Tukazidisha imani yetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukapata fundisho la maana kabisa ya kwamba hakuna uhusiano wowote wa aya ya 17 na masala ya kuonekana kwa mwezi wa mfungo mosi au wa Ramadhani au mwezi wa mfungo tatu wa Dhulhijja, hazihusiani kabisa. Wale ambao walijipeleka huko ni kwa kutokujua kwao tu au walihadaika na maneno ya watu, lakini hazina uhusiano kabisa Rabbul Mashriqaini wa Rabbul Maghribaini na masala ya kuonekana kwa mwezi wa Ramadhani au mwezi wa mfungo tatu ambao umepita juzi juzi tu. Kwenye khutba yetu ya leo insha Allahu Taala, hiyo iliyopita ilikuwa tarehe 22, leo ni 29 Novemba 2013. Kwenye khutba yetu ya leo ambayo naomba unisikilize kwa makini kabisa, wala sitoimaliza, lakini muhimu niwaambie haya maneno kwenye khutba hii ya leo. Kwenye khutba yetu ya leo insha Allahu Taala tunashikanisha aya ya 17 ya surati Ar-Rahman na aya mbili za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aya za 58 na 59 za surati An-Nisa. Surati Ar-Rahman ni miongoni mwa sura zilizoteremka Makka. Surati An-Nisa ni miongoni mwa sura zilizoteremka Madina. Kuna sura nyingine zimeteremka Makka na nyingine zimeteremka Madina. Surati Ar-Rahman imeteremka Makka kabla al-Hijra, na Surati An-Nisa imeteremka Madina baada hijratu Rasuli sallallahu alayhi wasallam. Lakini tunazishikanisha pamoja katika mambo ambayo tunataka kuyazungumza. Ama aya ya kwanza, kama wanavyosema wanavyuoni wetu, ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au nikisema vile walivyosema, khitabun lilmuluk, ni maneno ambayo yaliambiwa wafalme, waruasa, na viongozi wa nchi, wal umara, na maamiri. Ndio wameambiwa maneno haya ya aya ya 58 ya surati An-Nisa. Waliambiwa wao wafalme, pamoja na kwamba raia pia wanaweza kuingia ndani kulingana na utajiri wa Qur'ani na utajiri wa lugha ya Kiarabu, vinaweza vikashikana baina ya rais na raia katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanavyoona wanasema aya ya 58 ya surati An-Nisa, khitabu lilmuluk waruasa walumara, ni maneno yanaambiwa wafalme, wanaambiwa marais, viongozi wa nchi, na wanaambiwa maamiri ambao ni watawala wa tangu zamani kule sehemu za Arabuni. Maamiri wamejaa kule. Miongoni mwa Waislamu haziambiwi mtu asiyekuwa Muislamu. Ama aya ya pili wakasema wanavyuoni wetu, wa hiya khitabu liraiya, ni maneno yanayoambiwa raia kawaida sisi miongoni mwa Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia maneno yaliyoko katika aya ya 59 ya surati An-Nisa. Tuje katika aya ya kwanza, aya 58 katika surati An-Nisa, yanayoambiwa wafalme na watawala. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Taisoma tena maneno mazuri kabisa ya Mwenyezi Mungu. Wanaambiwa wafalme na watawala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana samian basira. Anasema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale ambao hawakuyasikia maneno haya? Inna Allaha, kwa kweli Mwenyezi Mungu, inna harfu taukid, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaamurukum, yuwakuamrisheni nyinyi, wawe ni watawala au ni raia, an tuaddu al-amanati ila ahliha, muzirudishe amana mulizonazo kwa wenyewe. Kila aliye na amana mfukoni mwake, nyumbani kwake, nasi yake arudishe kwao. Inna Allaha, kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaamurukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, anakuamrisheni murudishe amana za watu kwa wenyewe. Wa idha hakamtum baina nnas, na mnapohukumu kati ya watu, umekaa wewe katika kiti cha hukumu na hukumu, unawahukumu watu, Antahkumu bil adli, muhukumu kwa uadilifu na usawa. Inna Allah, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni'ma, ni mazuri mno, yaidhukum bihi, anayokupeni nayo mawaidha. Hakuna mawaidha mema utakayoyapata pahali popote kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha ni'ma yaidhukum bihi, Mwenyezi Mungu kwa hakika ni mazuri mno yale anayokupeni mawaidha nayo. Inna Allaha, na kwa kweli Mwenyezi Mungu daima samian kana samian basira, daima ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Hapana pahali ambapo yeye haoni, wala hakuna linalosema ambayo yeye halisikii, liwe linasema dhahiri au linasemwa kwa siri. Hakuna kitu ambacho yeye hakioni, kiwe kimefitamana kwa binadamu, lakini kwake yeye hakikufitamana, yuwaona na yuwasikia. Haya ni maneno yake Allah Jalla Jalalu kwenye aya ya 58 ya surati An-Nisa. Inna Allaha ni'ma hi, Mwenyezi Mungu mawaidha mema anayowapa, na yule anayepewa mawaidha mema ataka awaidhike kwa mawaidha haya. Chambilicho wanavyuoni, min al-umuri al-mumtaza, ni miongoni mwa maneno mazuri kabisa yaliyofikia katika daraja ya mtaz, katika utaratibu wa utoaji zawadi kwa wanafunzi pahali popote. Kuna mwingine anapata jayyid, mwingine anapata jayyidun jidda, mwingine anapata mumtaz, excellent. Miongoni mwa maneno mazuri kabisa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika aya hii. Kwenye khutba ya leo nitataja neno moja peke yake. Amepokea mwanachuoni Al-Qurtubi katika tafsiri yake kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu akasema, lam yurakhis Allahu, Mwenyezi Mungu hakutoa ruhusa limu'sirin, kwa mwenye uzito wa maisha yake, awe ana uzito wowote katika maisha, ameemewa, mambo mengine yayaweza na mambo mengine hayawezi. Wala musirin, wala yule asiyekuwa na uzito, mashallah, kila kitu anachokitaka yuwafanya. Kuna katika ulimwengu huu Mwenyezi Mungu ameyaweka hivyo maisha. Kuna wengine atakacho senti anazo mfukoni, atakacho. Kuna wengine anachokitaka mpaka aombe, ende mbio aombe, akalalamikie watu. Ameomba shilingi 20 apewe 10, 20 akatafute 10 akatafute pahali pengine. Kwa Mwenyezi Mungu amewaweka watu katika dunia, wengine maisha yao ni mumtaz, mengine si mumtaz. Mwingine hana shida ya kitu anachokitaka katika maisha yake. Senti ziko nyumbani leo, senti ziko benki, senti ziko kwa watu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chambilisha maneno ya sahaba Abdullah ibn Abbas, lam yurakhis Allahu limu'sirin, hakumpa ruhusa aliye na maisha mazito katika maisha yake, wala musirin, wala mwenye wepesi, am yumsika al-amana, kuzuia amana za watu. Hakutoa ruhusa Mwenyezi Mungu. Maadamu kitu si chako, iwe wewe ni tajiri au ni masikini, na kitu si chako warudishie mwenyewe, pamoja na uzito wako ulionao. Mwenyezi Mungu hakuruhusu kabisa mtu kuzuia amana za watu, wawe wenyewe wazitaka au wenyewe hawajakwambia kataka, warudishie wenyewe. Ndio Mwenyezi Mungu akaleta maneno ya at-ta'kid subhanahu wa ta'ala, inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha, Mwenyezi Mungu kwa hakika anakuamrisheni murudishe amana kwa wenyewe. Ukitoka hapa wewe leo msikitini, ndugu yangu, kama nyumbani kwako una kitu si chako, awe yule mtu yuakitaka au hakitaki, Mrudishie mwenyewe. Labda akakwambia bado endelea kuwa nacho, lakini rudisha kwa wenyewe. Mwenyezi Mungu hakutoa ruhusa Subhanahu wa Ta'ala kwa mtu kushika vitu ambavyo si vyake, kawape wenyewe. Basi wenyewe waseme hakuna neno, siku tukitaka tutakuja kuambia, lakini kabla hawajakwambia maneno hayo, upesi kitoka hapa msikitini, nenda ukatekeleze amana za watu kuwarudishia wenyewe, ili ikiwa wewe ni muumini wa kweli uwe umetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahli. Hilo tu nitakalolizungumza kwenye khutba ya leo katika aya hii, mengine sijui lini. Aya ya pili, aya ya 59 ya surati An-Nisa, ambayo wanavyuoni wetu anasema wanaambiwa raia. Raia ni mtu wa kawaida kama sisi, tunaambiwa maneno haya: a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum wa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Nasoma tena, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war-rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Maneno mazuri ya Allah jalla jalaluhu yanaambiwa waumini, lakini wewe ni muumini ndugu yangu, utajuaje kama wewe ni muumini? Kitu cha kwanza kitakachokutambulisha kwamba wewe ni muumini ni kutekeleza haya maneno ya Mwenyezi Mungu. Kuna wengine husikia hizi aya nzuri za soma, lakini akitoka tu akasema Sheikh anasema, lakini sisi bado, sisi bado. Huyo si muumini. Kama uko hivyo wewe bado hujakuwa muumini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atiu Allaha, mtiini Mwenyezi Mungu, wa atiu rasula, na mumtii mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wa ulil amri minkum, na wale walio na madaraka kwenu pia watiini. Maadamu huyu ana madaraka kwangu na ameniambia kitu, ni wajibu kulingana na Qur'an nifanye nini? Nimtii. Fa in tanaza'tum fi shay'in, iwapo mtakuwa na ugomvi wowote katika kitu chochote, ugomvi huo farudduhu ila Allahi war rasul, urudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kurudisha kwa Mwenyezi Mungu mvapi huko? Katika Qur'an, kitabu chake. Mola anasema nini? War rasul, na mtume wake Mtume Muhammad anasema nini? Qur'an ina aya zaidi ya 6,000. Kila siku nasema maneno haya. Hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vitabu mashuhuri kabisa, kuna vitabu vingapi? 6. Sahihi al-Bukhari, Sahihi Muslim, Abu Daud, Tirmidhi, An-Nasai, ya 6 Ibn Majah. Wewe umesoma vitabu vingapi ili umjue mtume wako alisema nini? Wengine bado hata kimoja hajakiona, lakini asema amfuata mtume, yeye hata kitabu kimoja cha mtume hajakiona. Wale walionao majumbani wengine hata hawavijui vyasema nini. Vinkaa tu, zawadi iko hapa, niletewa kutoka Maka, kitabu kiko hapo, kitabu kiko hapo, kinkaa tu, kile kukicha kifute vumbi, Akiweke vizuri. Siku zenda na miaka yenda, siku zenda na miaka yenda. Msikiti huu mfunguliwa juzi juzi, leo zaidi ya miaka miwili na nusu tayari ishapita. Vitabu vya watiwa vumbi viwekwa huko, lakini tumeambiwa fa in tanaza'tum fi shay'in, iwapo mtakuwa na ugomvi katika kitu cha aina yoyote, farudduhu ila Allahi war rasul, kirudisheni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Namna Waislamu wanavyogombana leo ni ajabu kabisa. Hata Idi wengine uswali Jumanne, wengine wakaswali Jumatano. Islamu wamoja na kitabu chao ni hicho hicho kimoja, Qur'an, na mtume, hadithi za mtume wao ni hizo hizo, lakini wengine waswali Jumanne, wengine wakaswali Jumatano. Ati ni Waislamu hao, wako pamoja kabisa na muamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Dhalika khairun, hayo ya kurudisha ugomvi kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake ndilo jambo bora kabisa. Wa ahsanu ta'wila, na ndiyo tafsiri nzuri, kiwa watu wanatafuta tafsiri nzuri katika ugomvi wao. Maneno yarudi kwa Mwenyezi Mungu na yarudi kwa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi katika khutba hii kwa ufupi kabisa nitawapa mambo matatu. Ina mengi kabisa aya hii, lakini mimi nitawapa mambo matatu peke yake. Jambo la kwanza, wanavyuoni wetu wanasema al-aya amrun min Allah ta'ala, aya hii ni maamrisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliyotukuka, ila raia, kuambiwa raia wa kawaida, bitaa, ya kwamba wamtii Mola wao. Hii aya ya ayyuhalladhina amanu atiu fi'lu amri, inawaambia watu wengi. Kama alikuwa yuambiwa mmoja angeambiwa atii llaha, tii Mwenyezi Mungu, lakini atiu inakusanya waumini wote na watu wote duniani. Atiiwe nani? Allah war rasul wa ulil amri minkum, Mwenyezi Mungu na mtume wake na wale walio na madaraka miongoni mwa Waislamu watiiwe pia. Jambo la pili tunalolichukua katika aya hii, at-ta'atu thalathatu aqsam. Wanavyuoni wakasema utiifu umegawanyika vigawanyo vitatu. Hisabu kwa vidole vyako wewe uliye na hii rekodi, waambie watu njoni mchukue CD, wahimize kabisa waje chukue CD. Utiifu umegawanyika vigawanyo vitatu. Alqismu alawwal, tawasomea kama walivyosema wanavyuoni. Alqismu alawwal, utiifu kigawanyo cha kwanza, taatul ibadi, ni utiifu wa waja wa Mwenyezi Mungu, lirabbihim, kumtii Mola wao, fima amara wa naha, katika yale aliyoamrisha na yale aliyokataza. Utiifu namba 1. Katika Qur'ani kuna amri nyingi, katika Qur'ani kuna makatazo mengi. Amri uzitekeleze na makatazo uachane nayo. Sasa wewe fungua ukiangalia amri zipi na makatazo ni yapi. Kazi kubwa hiyo, si kazi rahisi kujua hii ndiyo amri na haya ndiyo makatazo, ili uachane nayo. Alqismu thani, kigawanyo cha pili cha taa, taatul muslimina lirasulihim, ni Waislamu kumtii mtume wao Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, fi ma amara wa naha, katika yale aliyoamrisha na yale aliyokataza. Aliyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maneno mengi kuwaambia masahaba wake. Alhamdulillah, wenzetu walipata raha kumsikia mtume wao live. Mtume akae msikitini pahali popote awaambie maneno, na wao wakatekeleza ajabu mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaradhi nao. Wakitajwa masahaba radhiallahu anhum wa radu anhu, wao walimridhia Mola wao na Mola akawaradhi nao.
Unawaonaje watu ambao wamepata radhi ya Mwenyezi Mungu na wao wamemridhia Mola wao? Mtume akisema wanamsikiliza live hapo hapo, wengine wanatekeleza mambo walioambiwa ikiwa ziko amri. Sisi Mtume alayhi salatu wasalam, tangu mtume wetu alipoondoka ulimwenguni, leo ni miaka mingapi? 1400 na huu mwaka wa 35 tangu alipoondoka. Si masahaba sisi, wala si watabiina, wala si atba'i tabi'in. Tuko pahali ambapo ya Mwenyezi Mungu kwao ni maneno ya kawaida, ya mtume kwao ni maneno ya kawaida. Je, watafuata maneno mengine? Hawawezi kufuata. Allahu akbar. Taa aina ya pili, ya tatu, taatul muslimina lizuamaihim, Waislamu wawatii viongozi wao maadam ni viongozi wa haki katika ulimwengu huu. Tangu zamani kuna chambelecho wanavyoona, kuna almuluk, kuna wafalme katika dunia hii, na mpaka sasa wengine wakaliko wafalme. Nchi nyingine zinatawaliwa ni wafalme. Halafu kuna ruasaul bilad, marais wa nchi ambao tunawachagua sisi wenyewe. Watu wanakwenda kwenye debe, anatia kura, anamchagua rais wake. Tabu ni moja tu. Leo mtu mmoja achaguliwa ni watu wengi, mpaka watu binadamu wamegawanyika, kila watu wataka kiongozi wao. Yule atakayepata kura akapata ngaa, wanamsikiliza ni wale tu ambao wanampa kura, lakini wale ambao kura zao walizikwenda pahali pengine hata hawajui kama kuna president katika ulimwengu huu wala kuna mfalme, hawajui kama. Haya, wa umarau duwal, na maamiri wa nchi. Kenda sehemu za Harabuni kule kuna maamiri wanatawala nchi huko. Madam ni wa kweli, anatawala kikweli kwa haki, lazima apate taa kutoka kwa watu wake, kwa amri ya nani? Ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu ar-rasula wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Allahu akbar. Maneno mazuri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu ambalo tunalichukua katika aya ni chambelesho wanavyoona, al-umuru allati, ni yale mambo ambayo yutau fiha sultan, yule kiongozi wa nchi, kuna mambo ambayo ndiyo wajibu kutiiwa, mengine si wajibu, lakini anatiiwa katika mambo ambayo ni wajibu, kuna mengine si wajibu kutiiwa. Wakasema wanavyuoni, yutau as-sultanu fi sab'a, anatiiwa kiongozi wa nchi katika mambo saba. Ukikhalifu mambo hayo unapata madhambi kwa Mwenyezi Mungu. Hebu sikiliza kwa makini, wewe ulioko hapa na yule aliyoko mbali kule. Mimi natekeleza wajibu wangu. Anatiiwa katika mambo saba. Al-amru al-awwal, jambo la kwanza ambao lazima kutii, fi darbi darahim wa dananir, katika kutengeneza pesa ziwe ni dirham au ni dinar. Kenya kuna shilingi. Watu wamekubaliana ya kwamba nchi haiwezi kwenda bila ya watu kuwa na pesa mifukoni. Sasa tutengeneze pesa za aina gani? Wakubaliane watu kwamba tutengeneze pesa za aina fulani. Kenya walikubaliana shilingi, kwengine kubaliana dirham, kwengine dinar, kwengine pound. Ukienda mpaka Marekani kuna dola, pesa iliyo na thamani katika dunia.
Wakikubaliana watu kwamba pesa zetu ziwe aina fulani, watu wote wakubaliane kwa pesa ni hizo, isiwe na wewe nyuma ya unjifita na wewe watengeza pesa zako, watengeza na wewe pesa zako, usitengeneza uzipa rangi labda kama ile inayotumika katika dola, na wewe wasitumia pesa hizo kuibia watu vitu vyao na mali zao. Hilo ni dhambi kubwa kabisa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo lazima kiongozi atiiwe nalo, almakayil wal auzan, vipimo. Watu wanauziana kwa kupima, jiwe huku, chakula huku, jiwe huku au pesa huku. Lile jiwe la watu wanaopimiana lazima watu wakubaliane ni jiwe la aina gani. Isiwe ndi zangu nje kule nikaokote jiwe lolote lile nije nalo nyumbani na mimi nauzia watu na mawe yangu niliyookota nje. Nauzia watu na mawe yangu niliyookota nje. Nilikwenda nje nikaenda nikaokota mawe matano sita, ndio nayotumia kupimia watu. Huu ni wizi. Unaibia watu na mawe yako yale ambayo ni yako wewe mwenyewe. Lazima jiwe ambalo watu wanalitumia katika masala ya kuuziana, watu wote wamekubaliana na kiongozi wa nchi ameweka saini, sultan. Jambo la tatu, al-ahkamu, hukumu zote ambazo zimepitishwa katika nchi, maadamu zimepitia katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au watu walikaa wakasema hili ndilo linalofaa, ikiwa hakuna katika Qur'an wala hakuna katika hadithi za Mtume Muhammad kwamba hukumu zetu katika nchi hii katika mambo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa tutakuwa tuna hukumu namna hii. Jambo la nne, alhaju, siku ya hija lazima watu wakubaliane. Hija ni lini? Na makubaliano ya hija yanatokea katika mambo mawili. Katika Uislamu umeweka yaumu tarwiya na yaumu Arafa, mambo muhimu kabisa katika Uislamu. Yaumu tarwiya ni ile siku ambayo Waislamu wote kokote wanakotoka duniani wanaondoka Makka kwenda zao Mina, inaitwa yaumu tarwiya. Kiongozi wa nchi anatia saini kwamba yaumu tarwiya ni siku fulani. Watu wote walioko pale kwa nchi ile au wanaotoka wapi. Ndio maana watu hutoka mbali mbali wakaacha nchi zao wakakimbilia siku ya tarwiya. Watu wanaondoka wanakwenda zao Mina. Kule Mina wanaswali huko dhuhur, al-asr, maghrib, isha na subh. Baada salati subhi watu wanaelekea Arafa. Kwa hivyo yaumu tarwiya imeweka signature yake ni kiongozi wa nchi. Yaumu Arafa inawekwa signature yake ni kiongozi wa nchi. Isiwe kila mmoja ana Arafa yake, isiwe kila mmoja ana yaumu tarwiya yake, kama ilivyo leo katika dunia. Watu wanasimama Arafa kwa watu wengine Waislamu, kwao si Arafa. Watu wana yaumu tarwiya, wengine wanasema sisi tarwiya hiyo. Watu wamemaliza Arafa, kesho ni Eid, wengine wanasema kesho si Eid sisi. Kwa maana wana mipangilio yao isiyokuwa mipangilio ya Allah jalla jalal. Mpangilio wa Allah ni ule ambao watu wamekubaliana kuanzia yaumu tarwiya ni ipi. Ikiwa yaumu tarwiya ni leo, kesho ni yaumu Arafa. Ikiwa yaumu Arafa ni kesho, kesho kutwa ni Eid. Kesho kutwa ni Eid. Kesho kutwa ni Eid. Sisi tunatatizana kwa sababu hatuna uongozi wa Kiislamu. Nisiende mbali huko, sitaki kwenda huko mimi leo. Jambo la tano, yaumul Jumaa.
Lazima wakubaliane, Waislamu wote wakubaliane Ijumaa ni lini. Kiongozi wa nchi anasema Ijumaa ni kesho, ulimwengu mzima unasema Ijumaa ni kesho. Sio kwa kuna Ijumaa nyingine ya pili kipembeni. Nyinyi ni nyinyi, mimi sijakubali kwamba leo ni Ijumaa. Ya salamu. Sita, al-Eidan, Idi mbili. Idi mbili, Idi inayokuja baada ya Ramadhan na Idi inayokuja baada ya Hajj. Lazima ziwe ni moja hizo. Maadam kiongozi wa nchi pale ambapo panatokea mambo hayo ya Kiislamu ametia saini kwamba leo ni siku fulani na kesho ni siku fulani, iwe ni hiyo. Pahali itasimamishwa wapi Idi na aina ya sherehe za Idi pia kiongozi wa nchi akubaliane nazo. Sio huyu analele mama, yule ana gwaride, yule ana msondo, yule ana nini, ana ngoma nyingi zingine zaitwaje, lakini kuna gwaride, kuna msondo, kuna lele mama, kuna chakacha. Nchi ya Kiislamu, Waislamu wenyewe, wanawake wa Kiislamu wapiga ngoma chakacha, wateza ajabu. Wanateza nini wale Waislamu? Chakacha. Na Waislamu wengine wanaokubaliana nazo, ikiwa kuntiwa gunia, watu wanakwenda kuangalia, umeona, anafurahia kabisa chakacha, na yeye ni Muislamu, na yule achezaye chakacha mwanamke wa Kiislamu. Jambo la saba namalizia, aljihad. Mpangilio wa jihadi lazima iwe ni signature ya kiongozi wa nchi. Kiongozi wa nchi amesema pahali fulani panahitajia jihad, Waislamu wote wasimame kwa ajili ya jihadi hiyo, na mipangilio yake yote iwe kwa ajili hiyo. Hiyo kila mmoja ana jihadi yake. Sende mbali sana katika mambo haya, isije nikawatoa matozi hapa, manake nina maneno ya kutoa matozi, sitaki leo matozi yatoke inshallah. Haya ni mambo muhimu kabisa saba ambazo kiongozi wa nchi anatuiwa nayo. Bora tu nchi ya Kiislamu na anayetoa amri hizo anatekeleza mambo ya Kiislamu. Neno la mwisho ndugu zangu ambalo nakamilisha khutba hii wala haitokwisha. Mimi nasema ikiwa aya ya 59 ya surati An-Nisa, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allah wa atiu ar-rasul wa ulil amri minkum, enyi mlioamini mtiini Mwenyezi Mungu na mumtii na mtume wake na wale walio na mamlaka kwenu nyinyi. Ikiwa maneno haya chambilisho wanavyuoni, khitabu lillahi ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu ila raia, wanaambiwa raia wa kawaida, bitaati umaraihim, kuwatii maamiri zao, viongozi wao. Je, swali kubwa kabisa, swali kubwa kabisa, lau kama la kuandikwa lingeandikwa hapa msikitini, kila aona aingiaye akaliona limeandikwa. Na liuliza mimi, majibu si leo, majibu insha Allahu taala baada ya hutuba mbili kuteremka mimi juu ya membar. Je, chifu kadhi wa Kenya, chifu kadhi wa Kenya juzi alikuwa kwa mwingine ameondoka, leo kwa mwingine atakaa ataondoka, kutakuja na mwingine akae aondoka, kwa sababu ni wanadamu wanakuja na kuondoka, hasa kwa ajili ya vifo au kuritaya. Tunao machifu kadhi waliritaya, wako barabarani wanatembea, wanafanya kazi zao za kawaida. Juzi alikuwa ni chifu kadhi, leo ni mtu aliyeretire, ana enjoy retirement yake kwa kazi zake nyingine za kawaida. Leo kuna mwingine, kesho kuta ataondoka aje mwingine kwa kuretire au kwa kuondoka duniani. Sasa chifu kadhi wa Kenya ni amir, ni amir, raia wanafaa kumtii, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa atiu rasul wa ulil amri minkum.
Tiini Mwenyezi Mungu na mtume wake na wale walio na mamlaka kwenu nyinyi. Chief Kadhi wa Kenya ni amir ambaye ni lazima Waislamu wa Kenya wamtii. Leo sina majibu ya maneno hayo nayo, lakini wakati haunitoshi. Ijumaa ijayo ipite na nyingine ipite, ile nyingine. Kama wataka kusikia majibu hayo, kimbilia Masjidi Ummu Kulthum. Kimbilia Masjidi Ummu Kulthum. Nitazungumza kulingana na maneno ya wanavyuoni, wala si maneno yangu. Uje usikie wanavyuoni wamesema nini. Ni amiri afaa kufuatwa? Maanake watu wamegombana. Tumeletewa makaratasi majumbani, mpeni shekhe wenu asome haya makubaliano ya wanavyuoni huko huko Arabuni, alitoka huko akasoma huko, wanavyuoni wasema maneno haya. Mimi siendeshi mambo haya kwa ajili ya mwanachuoni aliyoko Arabuni au aliyoko hapa. Naangalia qala Allahu wa qala Rasulullah. Yule asiyejua system yangu katika maisha yangu na dini ya Mwenyezi Mungu, mimi naangalia Mungu anasema nini na Mtume Muhammad amesema nini. Siangalie mwanachuoni wa pahali fulani anasema kadhaa, mwanachuoni fulani anasema kadhaa. Mwambieni shekhe wenu, shekhe wake Bin Baz anasema maneno haya. Kweli Bin Baz ni shekhe wangu. Shekhe wangu alikuwa rais wa jamia, alikuwa ni mwalimu wangu katika klasi. Kisha akaondoka akaenda zake Riyadh, akawa yeye ndiye kadhi mkuu wa nchi ya Saudi Arabia, akaondoka vile vile kweli. Lakini mimi sifuati dini ya Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kwamba Sheikh Kadhi anasema au Ibn Baz amefanya nini, amesema. Qala Allahu wa qala Rasulullah, amesema Mwenyezi Mungu na amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu. Na kariri sana suala hili, Chief Kadhi wa Kenya yoyote awaye ni amir, ina wajibu sisi tumfuate, tutekeleze maneno yake, au si amir? Khutba itakayokuja inshallah kama nilivyosema, Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuyasikiliza mawaidha. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yas'aluhu man fis samawati wal ard kulla yawmin huwa fi sha'n fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru. Alhamdulillahi alqa'il fil Qur'anil majid. Sanafrughu lakum ayyuha athqalan fabiayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, fa usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Qala Allahu ta'ala: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala abdika wa rasulika Muhammad. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.